Ndugu ni msikilizaji na mtazamaji wa Holy Steps, karibu tena katika channel yetu ya Holy Steps. Kwa hiyo tunakuwa tuna post videos mbalimbali, kwa hiyo tunapenda kukaribisha. Leo tuko na mada ambayo tutapenda kuizungumzia, lakini pia kama una mchango wako unaweza kututumia kwenye platform yetu ya YouTube, lakini pia Instagram, WhatsApp na Facebook. Kwa hiyo karibu sana. Leo tuko na mimi ni Angel Fabian, lakini pia tuko na Vicky hapa na tutaenda kuanza discussion moja kwa moja. Kwa hiyo usitoke kando ya kama ni simu au ni whatever the case, computer, usitoke kando na chombo chako cha habari. Karibu, karibu Vicky, ujitambulishe na uweze kuwajuza Holy Steps nini ambacho umetuandalia siku ya leo.
Okay, asante madam. Kwa majina naitwa Victoria Kavishe. Leo nipo hapa tutaongelea kidogo kuhusu uhusiano.
Mahusiano.
Kuhusu mahusiano.
Yeah. Okay, ndugu msikilizaji na mtazamaji pia, tunaenda kuzungumzia swala la mahusiano. Mahusiano ni mahusiano gani tunaenda kuzungumzia? Mahusiano yako mbalimbali.
Tunaongelea mahusiano kwa mbalimbali. Kwa hapa kwa leo hii tunaenda kuongelea mahusiano ya msichana na mvulana na msichana. Namaanisha mahusiano ya kama kiuchumba, namaanisha hivyo.
Yeah. Kwa hiyo tunaenda kuzungumzia juu ya swala la ambalo ni nyeti kabisa, swala la mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume au msichana na mvulana au bibi na babu, vitu kama hivyo. Karibu sana, karibu sana. Kwa hiyo Vicky atakuwa na machache ya kusema, lakini pia tunaamini na wewe pia unayo ya kwako ya kusema, na tuko hapa kwa ajili ya kufundishana, kuelimishana, kutiana moyo na kutusaidia kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nitamkaribisha Vicky, lakini kama na wewe pia una la kwako la kuweza kusema, basi utatuambia. Karibu Vicky.
Asante. Kwanza nikushukuru madam, pia niwashukuru wapenzi watazamaji na wasikilizaji.
Yeah.
Kwenye ishu ya mahusiano, upendo kama upendo ndo kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuachia, ametuhusia sana kwenye maandiko yake ya Biblia.
Yeah. Ongeza sauti madam.
Amri kuu ni upendo. Upendo upo namna nyingi sana. Upendo kati ya Mungu na sisi binadamu, upendo kati ya sisi na sisi. Lakini tu kikubwa ni kwamba amri kuu ambayo Mungu ametuachia ni upendo. Leo hii nitaongelea tu upendo wa kirafiki, namaanisha upendo kati ya msichana na mvulana, upendo ambao unapelekea mpaka mtu kuwa mke na mume.
Yeah.
Mahusiano yapo, hatuwezi tukayakimbia kwa sababu hisia tunazo, mwanaume ana hisia na mwanamke ana hisia. Mambo hayo ndio yanafanya kitu kinaitwa upendo. Lakini naona kwenye ishu ya kupenda, hasa kwa sisi wadada, ni bora tukawa makini. Sisi tunakuwa tunafuatwa tofauti na wanaume ambao wenyewe wanakuwa wanafuata. Kwa hiyo tuwe tuna kwenye kuchagua kati yao wanatufuata, tumshirikishe sana Mwenyezi Mungu aweze kutuonyesha kama huyu mtu ni sahihi au huyu mtu sio sahihi kabla hujafanya maamuzi yako. Katika kila jambo tukimuongoza Mwenyezi Mungu, hilo jambo linakuwa linafanikiwa. Sisi ni wasichana, wanaotufuata ni wengi, na mara nyingi tunakuwa tutumia akili zetu katika mahusiano. Mara nyingi tunakuwa tunaongozwa na shetani, ndio maana mwisho wa siku wanaoachana ni wengi sana kuliko wanaopendana. Pointi ambayo inakuja mwishoni ni kwamba siku hizi hakuna mapenzi ya dhati. Hapana, mapenzi ya dhati yapo. Mbona wengine wanaishi vizuri kwa furaha, hawagombani? Ni kwamba tu walimshirikisha Mungu, walimpa nafasi Mungu, akafanya chaguo ambalo liko sahihi. Kwa hiyo pia napenda kwenye issue ya mahusiano, ndugu zangu, tumshirikishe sana Mwenyezi Mungu, tujue kwamba huyu mtu ni sahihi au sio sahihi.
Okay, dada Vicky, labda mtu naomba nikukatishe kidogo. Pengine utajuaje kama huyu mtu ni sahihi au sio sahihi kwa kumshirikisha Mungu? Maana wengi wanaenda kanisani na pengine wengine wanapata wachumba kanisani, lakini unakuta mambo ya hayawi tofauti, ni yale yale kwamba nini kuachana na nini na nini. Sasa unajuaje kwamba huyu mtu ni sahihi au unampataje mtu ambaye ni sahihi kwa vile ambavyo wewe unaweza ukatuambia ili na sisi tufuate?
Kitu cha kwanza, kumshirikisha Mungu. Ukishamshirikisha Mungu, jipe muda.
Na unapokuwa unamshirikisha Mungu, sema, Baba, kama huyu mtu ni sahihi kwangu, naomba nionyeshe ishara fulani. Mungu ni mwema kwa kila mtu, eh? Na pia unajipa muda. Mungu ana muda wake wa kujibu. Sio umeomba leo, kesho unataka unasema Mungu atanijibu kesho. Haipo hivyo. Mshirikishe Mungu, jipe muda, omba na ishara fulani, kuwa na imani, Mwenyezi Mungu anajibu.
Amina. Asante sana dada Viki. Naamini pale kama unatusikiliza kwa namna yoyote ile umepata kitu kutoka kwa dada Viki, lakini naamini.